Ya haleluya, mtu wa Mungu, na ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema yake. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya majira na wakati kama huu. Liko swali ambalo nataka niulize. Hivi duniani hapa duniani wote wanatakiwa wawe ni wabaya? Wasiwepo watu wema wanaoweza kumkosoa mtu mbaya anapofanya mabaya? Au wote tuendelee tuwe wabaya kama wengine walivyokuwa wabaya? Mimi ninachokisema, ubinadamu lazima uwe mtu mwema. Ubinadamu sio kufanya mabaya. Ubinadamu ni kutenda jambo jema. Mtu anapomwambia mtu mbaya acha mabaya, si kwamba anamchukia. Mtu anapomwambia juu ya kosa lolote ambalo mtu kakosea, lazima ujue kwamba ni upendo mkubwa kutoka kwa Mungu, kwa sababu asili ya mwanadamu ni vile alivyoumbwa. Asili ya mwanadamu sio mabaya na machukizo yanayokuwa yakiendelea. Mimi cha kujiuliza, nauliza swali kwa hawa wanaoitwa ni viongozi wenye mamlaka, hivi kila anayeweza kusimama na kuwakosoa na kuwapinga juu ya mabaya yanayokuwa yakiendelea dhidi yenu, maanake hivi huyu mtu anawachukia au anawapenda? Hivi kumwambia mtu usifanye baya hilo, hilo baya ulilolitenda sio jema, hilo ni jambo baya, hivyo mtu anakuchukia mpaka ifikie hatua nyakati za kwanza kumtafuta na kutaka kumuua na kutaka kumuondoa au kuharibu maisha yake kabisa. Tunaona wimbi la utekaji linaendelea. Kuna kijana yuko Kahama anaitwa Elisha Juma, ametekwa, haonekani, amepotea kwa sababu tu ni mtu aliyekuwa anapinga pinga mambo mengi sana. Mambo mengi sana. Lakini ndiyo huyo ameviziwa na kuchukuliwa. Hivi tuseme hivi, wote wawe ni wabaya, wote wawe ni watu wa kusifia, wote wawe ni watu wa kusifia kuwa machawa na kuanza kusifia hata vitu visivyofaa? Mimi ninachosema hapana, nakataa. Nakataa, lazima watu wa Mungu wasimame wapinge juu ya mabaya yanayokuwa yanaendelea. Hapana, mimi nakataa, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakataa kwa jina la Yesu juu ya ubaya wote ambao mtu anaweza kafanyiwa, juu ya damu yoyote ya mtu inayoweza kumwaga isiyokuwa na hatia. Mimi ninakataa. Ninakataa, ninakataa, ninakataa. Wanadamu sio huo, binadamu sio utu, sio huo. Tusifikie hatua kuwindana. Tunaona Gwajima. Gwajima alijaribu kupinga utekaji, akajaribu kusimama na kusema hapana, ninakataa utekaji juu ya taifa la Tanzania. Lakini ndio huyo anaandamwa mpaka makanisa yake kwenda kufungwa. Mimi nakataa. Ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninapinga juu ya uonezi wote unaokuwa ukiendelea. Ninapinga juu ya utekaji wote unaokuwa ukiendelea juu ya nchi hii. Ninakataa, ubinadamu sio huo, njia sio hiyo. Njia sio ya kumnyamazisha mtu, sio kumfanya apotee. Njia ya kuweza kumtuliza mtu au kumnyamazisha mtu sio kufanya ubaya. Hapana, kuna mahali natakiwa ukae chini, ujaribu ujiulize. Ukiwa ni kiongozi, ukae chini ujiulize, uanze kusema kwa nini watu wanapinga, watu wanapiga kelele, watu wanalalamika, watu wanaanza kulalamika. Kwa nini usikae chini ukajiuliza? Hasa badala ya kukaa chini na kujiuliza, mtu tu anaondolewa, unashangaa hayupo, amechukuliwa. Mimi nakataa, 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 nakataa. Ubinadamu sio huo. Ngoja nisome kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 na ule mstari wa 5. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka kwa mkono wa kila mnyama, nitaitaka na kwa mkono Na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitaitaka uhai wa mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo nitaimwaga na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Sikia, mwanadamu aliumbwa na Mungu. Usije ukafikia hatua ukamwaga damu ya mtu sio kuwa na hatia. Damu ya mwanadamu sio ya kuku. Damu ya mwanadamu sio ya kamnyama tu fulani inayoweza kumwagika tu. Damu ya mwanadamu ilitoka kwa Mungu. Unajichumia laana. Mimi nikuhakikishie, hiyo ni laana. Hiyo ni laana. Mimi nakwambia kama mtu wa Mungu, hiyo ni laana. Jaribu kukaa chini, jaribu usikie vilio vya watu. Watu wanapokuwa wanalalamika, watu wanapokuwa wanasema huku kuna maonezi, huku kuna vitu vinatokea hivi na hivi. Jaribu uwasikilize. Mtu anayetafuta amani huwasikiliza au husikiliza vilio vya wanaokuwa wanalia. Huyo ndiyo mtu anayetafuta amani. Amani sio kumwambia mtu uwe na amani mpendo, wakati huku ndani analia, huku ndani analalamika, huku ndani anapiga kelele. Mimi nikuhakikishie, ni vema ujue, ni vema utambue vilio vya watu, maonezi ya watu, watu wanapokuwa wanaonewa. Kama wewe ni kiongozi, lazima usimame kusikiliza vilio vya watu, sio kuanza kusema hapana, anapiga kelele, hapana, hamna. Mkimwona mtu anapiga kelele ujue kuna kitu. Huwezi ukasikia kwa jirani kuna piga kelele halafu kasema kawanyamazishe wale, hamna. Kawasikilize kwanza, kwa nini wanapiga kelele? Kwa nini wanalalamika? Jua kwamba damu atakayemwaga damu ya mwanadamu, naye damu yake itamwagwa. Mimi nikuhakikishie, usijaribu kumwaga damu ya mtu, usijaribu kupoteza uhai wa mtu. Mimi nikushauri tu. Biblia inasema kwamba atakaye mwaga damu ya mwanadamu na ya kwake itamwagwa, kwa sababu aliyemfanya mwanadamu kuishi ni Mungu peke yake, sio mtu. Usiondoe uhai wa mtu kwa sababu tu amelia na kulalamika juu ya kutetea utu wake, juu ya kutetea watu wengine. Mi niseme duniani wote hatuwezi kuwa wabaya, lazima wawepo watu wema, lazima iweko taa itakayomulika uovu wote. Mtu mwema ni taa, mtu mwema ni taa itakayomulika mabaya yanayokuwa yanaendelea. Hasa kama wote watakuwa ni wabaya, maana yake wote tunaweza tukafanyana mabaya kwa sababu kama wote tutakuwa ni wabaya, jua tu kwamba lazima kutakuwa na kufanyana mabaya. Maana yake hatokuwepo mtu atakayesimama na kumkemea anayefanya mabaya. Mimi nikwambie mwanadamu, cheo kisiondoe ubinadamu. Mwanadamu, nafasi ulionayo isiondoe ubinadamu. Ubinadamu ni ule ule. Binadamu tutapita tu duniani hapa, tutapita, hatutaondoka na vyeo, hatutaondoka na nafasi tulizonazo duniani, tutapita. Ni heri ukafanya jambo jema juu ya watu, ni heri ukasikiliza vilio vya watu na kutuliza watu kwa vilio vyao wanavyokuwa wanalia, kulikoni mtu akiwa analia, analalamika, anapinga dhuluma, basi ni adui. Hapana, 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 nakataa, ninakataa mwanadamu, ninakataa, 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 ninakataa. Narudia tena, ninakataa kama mtu wa Mungu, ninakataa, ninapinga, ninakataa. Usimwage damu ya mtu, ni laana juu ya nchi, ni laana juu ya taifa. Ninakataa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akusaidie na Mungu akupe kuwa na moyo wa huruma, na Mungu akupe kuwa na moyo wa kuhurumia watu. Wewe ni kiongozi, ni mtawala. Mungu akupe kuwa na moyo wa huruma juu ya huruma juu ya watu wengine, kusikiliza vilio vya watu. Sio kila anayelalamika ni adui yako, sio kila anayelalamika ni adui wa kiongozi fulani. Hapana, hapana, hapana. Walie kwa nani eh?
Watu walie kwa nani? Walie kwa nani? Walalamike kwa nani? Mwanadamu, cheo kisiondoe utu ndani yako. Mwanadamu, nafasi ya cheo chochote, nafasi ya cheo chochote isiondoe utu, isiondoe utu. Utu ni bora kuliko cheo. Utu una nafasi kubwa kuliko nafasi ya cheo ulicho nacho. Mungu akusaidie sana, na Mungu akupe kuwa na wakati mwema wa kufikiri na kuwaza sawasawa na Mungu alivyokuumba. Mungu akupe kuwa na neema ya kutafakari haya. Basi tuonane wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Amen.